J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Yes, karibu kwenye Sport Info Update za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kiukubwa kuelekea mchezo wa marudiano kati ya Al Hilal Omdurman dhidi ya Young Africans, mchezo ambao utachezwa Mauritania, na huu ni mchezo ambao Young Africans wanauangalia kwa ajili ya kujihakikishia nafasi au njia direction ya kwenda hatua robo fainali kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu wamebakisha michezo miwili, mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman na mchezo dhidi ya MC Alger hapa nyumbani. Sasa kuelekea mchezo huo ambao ni muhimu sana, yasemekana kwamba Young Africans wamewekewa mzigo wa maana mezani ili kufuzu hatua ya robo fainali CAF Champions League. Na chanzo cha habari hii ni Mwanaspoti ambao wao wanasema yasemekana Young Africans wamewekewa mzigo mkubwa sana kwa ajili ya kufuzu hatua robo fainali. Taarifa inasema kwamba hesabu za Yanga hivi sasa ni kushinda mechi zao mbili zijazo za ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ugenini na MC Alger nyumbani ili kufuzu robo fainali ya michuano hiyo ya mabingwa Afrika. Yanga inapiga hesabu hizo bila kuangalia MC Alger na TP Mazembe watafanya nini katika mechi zao, kwani ndio timu ambazo zinawania nafasi moja ya kufuzu robo fainali kutoka kundi A baada ya Al Hilal kutangulia hatua hiyo ya robo fainali. Kutokana na hilo sasa, Mwanaspoti wanasema kwamba wao wamepenyeziwa taarifa bosi wa klabu hiyo Gharib Said Mohamed maarufu kama GSM kuwaahidi mastaa kikosi hicho kiasi cha shilingi milioni 500 kama wataichapa Al Hilal na MC Alger. Ahadi hiyo inatolewa baada ya Yanga kuichapa TP Mazembe bao 3-1 katika mchezo uliopita uliochezwa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam na kufufua zaidi kufuzu robo fainali kutokana na kufikisha alama 4. Vinara Al Hilal walitangulia robo fainali wana alama 10, MC Alger 5 na TP Mazembe 2 wakiwa wanaburuza mkia. Taarifa za ndani za kusemekana zinasema kwamba mastaa ya Yanga wamewekewa ahadi hiyo endapo wakishinda mechi hizo mbili zilizobaki na kutinga hatua robo fainali, ambapo itakuwa ni mara ya pili mfululizo kufanya hivyo baada ya msimu uliopita walipokuwa wakifundishwa na kocha Miguel Gamondi. Ni wazi kuwa mastaa wa Yanga watakuwa na wakati mgumu katika mechi hizo wakianzia dhidi ya Al Hilal, licha ya kuwa ya kwamba kocha wa Sudani hao wenye maskani yao Mauritania Florent Ibenge amesema atabadilisha kikosi na kupumzisha majembe yake. Mchezo wa kwanza Yanga walikutana na kipigo cha bao 2-0, ilikuwa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, Young Africans akiwa nyumbani. Jumapili ya wiki hii itakuwa kule ugenini kukabiliana na Al Hilal Omdurman katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa uwanja wa Sheikh Ould Boadia uliopo Nouakchott nchini Mauritania kuanzia saa 4 kamili usiku. Baada ya hapo Yanga itarejea nyumbani kumalizana na MC Alger kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa ni Januari 18 ukiwa ni mchezo wao wa mwisho kwenye kundi A. Kabla ya Yanga haijacheza dhidi ya Al Hilal kule Algeria, wenyeji MC Alger watawakaribisha TP Mazembe, mechi ambayo itakayochezwa Ijumaa wiki hii. TP Mazembe itamalizia nyumbani dhidi ya Al Hilal siku moja ambayo pia Yanga itakuwa ikicheza dhidi ya MC Alger. Baada ya hapo itafahamika nani ataungana na Al Hilal kufuzu hatua robo fainali kutoka kundi A la michuano hiyo ya CAF Champions League. Kwa hiyo taarifa Mwanaspoti wao wanasema kwamba Yanga wamewekewa shilingi milioni 500 kama watamaliza vizuri kwa ushindi kwenye mechi hizi mbili ambazo zimebaki dhidi ya Al Hilal Omdurman na dhidi ya MC Alger. Mechi moja watakuwa kule ugenini ambayo wanaanza dhidi ya Al Hilal Omdurman nchini Mauritania saa 4 usiku, na mechi ambayo itafuata itakuwa saa 10 za jioni pale Benjamin Mkapa dhidi ya Waarabu MC Alger kutokea pale nchini Algeria. Unaona ahadi hii kama ni kweli wamewekewa Young Africans itaenda kutimia, kwamba Young Africans wataenda kufuzu kwenye hatua hiyo ya robo fainali ya CAF Champions League mara mbili mfululizo na msimu huu. Basi maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha.
Na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.